Tabora, karibu Toronto.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunaielekeza Wizara ya Maji iliangalie hili, waanzishe mfumo wa tele kwa tele, watusaidie kwanza kulipa deni.
Kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Igunga mkoani Tabora imeiomba Wizara ya Maji kuangalia uwezekano wa kuisaidia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IGUWASA kulipiwa deni la zaidi ya shilingi milioni 800 inalodaiwa na kituo kinachosambaza maji cha Kashwasa ili iwe na uhakika wa kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wake. Katika taarifa ya utendaji kazi wa mamlaka hii, mkurugenzi mtendaji wa IGUWASA Mhandisi Hussein Nyemba hapa anaeleza wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga kuwa IGUWASA inanunua maji kutoka Kashwasa kwa gharama kubwa.
Haiwezekani uuze maji kwa mwananchi 1000 alafu 900 umpe Kashwasa. Shilingi 100 haiwezi kurani taasisi. Kwa kuna gharama za kuendesha ofisi, kulipa mishahara, kununua madawa, kwa mfano unatakiwa tununue madawa. Kwa hizo kwa gharama hizo maana yake sasa ndio maana sasa tunaendelea bado kukaa katika meza ya mazungumzo kati ya wizara, sisi watoto zake sasa Kashwasa na IGUWASA, tuangalie namna bora ya kuweza kuweka mambo yakawe katika njia sahihi bila mmoja wetu kuathirika wala kuumia.
Anwar Kashaga ni katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Igunga. Kwa niaba ya wajumbe, mbali na kuipongeza mamlaka, anasema ipo sababu ya mamlaka hii kusaidiwa katika kulikabili deni hili.
Sisi Chama cha Mapinduzi tunaielekeza Wizara ya Maji iliangalie hili, waanzishe mfumo wa tele kwa tele, watusaidie kwanza kulipa deni hii shilingi milioni 800, wizara ione namna gani itafanya ilipe deni ili kupunguza wasiwasi kwa watendaji wetu. Lakini pili, iangalie sasa namna bora ya kusaidia, kama wanaingiza ruzuku kwenye mambo mengine, basi waingize na ruzuku kwenye maji, ili gharama ya kuyanunua maji kutoka Kashwasa kuja kwa walaji huku Igunga ishuke.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo anatoa ushauri kwa taasisi zingine ndani ya wilaya yake.
Ni kuzishauri na kuzielekeza taasisi nyingine zilizopo ndani ya wilaya kuona kila sababu ya wao pia kuweza kushirikisha chama kupitia kamati ya siasa kama ambavyo IGUWASA imefanya, ili waweze kuwashirikisha katika miradi wanayoifanya na shughuli za wanayofanya ili kuweza kupata maoni kutoka kwa viongozi wa chama, au pindi wanapopata malalamiko kutoka kwa wananchi, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kutolea majibu, kwa sababu na wao pia watakuwa na uelewa.
Mamlaka hii imeunganisha wateja zaidi ya 4,000 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita na kupelekea kufikisha huduma hiyo kwa wateja 64,100 kati ya 66,186, sawa na zaidi ya asilimia 95.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.